Amekubali kupokea ujumbe wa wakati huu.
Amina.
Ni jambo la furaha namna gani leo hii?
Amina.
Ni furaha ya pekee sana kukubali ujumbe wa wakati huu, maana ni ujumbe ambao anaupiga vita shetani kabisa.
Amina. Amina.
Lakini dada huyu amesema ya kwamba yuko tayari kusimama na ujumbe wa wakati huu.
Amina. Amina.
Anasema hata nikikutana na vita yoyote nitasimama, nami wala sitakuwa na budi kumbatiza huyu kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Hilo ndio agizo ambalo tulilopewa wakati huu.
Amina.
Nasi tunambatiza sasa katika jina la nani?
La Bwana Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Amina.
Dada Lestina, tunakubatiza sasa. Ndio kabisa. Ninambatiza dada Letina. Ninambatiza dada Lestina, Dada Vestina katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Vestina.
Amen. Asante Mungu mpenzi kwa wakati huu ambao Bwana nimembatiza dada Lestina. Asante Bwana Yesu kwa sababu Bwana wakati huu ambao ameupokea ujumbe na kufanyia kazi na kutenda katika hili. Nasi tunaamini katika wakati huu na kwenda kumbatiza kwa Roho Mtakatifu ni wewe.
Amina.
Ni wewe ambaye utambatiza Bwana. Hilo ni agizo ulisema ya kwamba Bwana tulifanye, lakini wewe ulisema utambatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Na tunaamini katika wakati huu na kwenda kumbatiza Bwana, ili Mungu mpenzi aendelee kusimama katika ujumbe huu wa wakati, maana ni ujumbe wa vita.
Amina. Amina. Amina.
Nasi hata tumeingia tumeuona, tumeona vita yake.
Amina.
Bwana Yesu tunaamini ya kwamba atatembea katika ujumbe sasa, maana ndio safari imeanza.
Amina. Amina.
Asante kwa sababu Bwana Yesu Kristo utampa kusimama na kuuishi ujumbe huu wa wakati huu.
Amina.
Naamini Bwana wewe ni mwema, utatenda na utafanya katika jina la Yesu Kristo Mungu uliye hai. Amen.
Amina.
Amen.